Kutuwatch live, nenda kwenye www.twitch.com/radio47 utaona kila kinachoendelea hapa studioni. Mwanangu, list ikatolewa na Forbes Richest Musicians in East Africa, akawekwa at number 1 Bobi Wine na net worth ya $9.6 million.
Naam. Ya nini? Naam.
Akawekwa Diamond Platnumz na net worth ya $8.6 million. Akawekwa Jose Chameleone na net worth ya $8.1 million. Akawekwa Akothee na net worth ya $7.5 million. Akawekwa Professor J na net worth ya $7.3 million.
Naam.
Akawekwa Alikiba na net worth ya $7.2 million.
Naam.
Akawekwa Jaguar na net worth ya $7 million. Akawekwa Harmonize Harmoninga na net worth ya $5.5 million. Kisha Sauti Sol wakawekwa pale na net worth ya 5 million. Alafu Bebe Cool akakamilisha top 10 pale na $4.2 million.
Lakini
Nimeona pale Mombasani wameweka list ya wasanii matajiri pale Mombasani na pesa zao na mali zao.
naam.
Hii imewekwa na Pwani FM.
Hapo najua Susu ametopu listi.
Number 1, Susumila.
Ehe.
Sikiliza, sikiliza.
Ati ako na nini?
Top 10 richest artists in Coast and their net worth in Kenyan shillings.
Ehe.
Number 1, Susumila.
Yusuf Kombo huyo.
Net worth 5.8 million.
Ehe.
Number 2, Nyota Ndogo.
Ehe.
Net worth 5.3 million.
Ehe. Hiyo inaweza eleweka kwa sababu kuna Nielsen mahali.
Frankie D number 3. Net worth 5.1 million Kenyan shilling.
Ehe.
Why are you laughing? Si pesa nyingi hizi milioni 5 bili mia bwana.
Hawana.
Net worth.
Hawana.
Hawana vipi?
Susumila hana, Frankie D hana. Tuendelee. Nyota Ndogo sawa.
Hivi angalia 5, ngoja, ngoja.
Tuendelee.
5.8 million si ni nyumba moja tu bili.
Yusuf Kombo hata laki hana sasa hivi, tuongee naye. Ah, si wajua tuongee ukweli.
You are hating.
Kaka, tuongee, endelea.
Ngoja, how do you calculate net worth? Hey.
Network, una calculate mali ulivyo nazo.
Ndio.
Yusuf Kombo ile magari ako nao ni ya jamaa fulani yuko Dubai anamshikililia Uber.
What if alipewa?
Okay, sijui.
Ehe.
Kitu najua ni kwamba Yusuf Kombo hana.
Ndio.
Endelea kwenye listi.
Kwani net worth ya 5.8 million bili mia.
Kaka, endelea kwenye listi.
Hii si nyumba moja tu. Hii si gari moja tu.
Kaka, nyumba ya Kiswahili ni milioni 1. Haya.
Haiwezi. We wacha pia bwana.
Nyumba Kiswahili ni 1.2 ikienda sana.
We wacha bwana, you are hating.
Bro, ehe.
Number 4, Jovial Kenya 4.8 million.
Ehe. Hakuna uongo.
Sasa uongo vipi?
Next.
Number 5, Masauti 4.6 million Kenyan shillings.
Ehe. Ehe.
Why are you laughing Billy Mia bwana? Ni nini? No, it is possible.
Lies. Masauti sahi kwenye akaunti yake hana hata 200,000.
Ndio. Lakini net worth si lazima zile ziko kwenye akaunti.
Ah. Boss wangu, network ni kila kitu, yani mali zako zile ambazo ziko liquid na zile ambazo ziko assets.
Wewe hukuona watu wamefanyiwa interview wakati wa vetting pale wabunge pamoja na ma CSS. Mtu anakuambia kuna 500,000 peke yake kwenye account. Sasa Masauti huyo kuna 4 point, mnapiga kelele.
Kaka, angalia, tusiandike kwa mate.
Sikiliza listi.
Tusiandike.
Number 6, Kelechi Africana 4.3 million Kenyan shillings.
Ehe. Ngapi?
It is possible. Hiyo yako ni poverty mentality. Number 7, P-Day Hurricane. Net worth 3.9.
Kaka, angalia.
Wala, we you are hating, man.
Nataka nikuonyeshe kitu. Yaani kabla uendelee na hiyo listi.
Oh, you are hating, you are hating, you are hating.
Kabla uendelee na hiyo listi, eh? Angalia, kabla uendelee na hiyo listi, kabla uendelee na hiyo listi, nataka nikuonyeshe kitu.
Ehe. Na hiyo listi. Ehe. Ndio.
Nataka usome hii.
Okay. Ngoja. Ngoja sijasoma, tulia. Okay.
Huyo mchizi ana ngapi bro?
Unajua net worth mimi ya msikilizaji,
Futa.
Billy Mia ananionyesha screenshot ya msanii wa Mombasa ambaye yuko kwenye hii listi, anaomba tenga. Tenga ni 1000 na anamwambia tumekula shida na wewe sana ndugu yangu.
Kaka, tusiandike kwa wino.
Mimi wajua, mimi tusiandike kwa mate.
Wasema tuandike kwa mate. Ngoja. Okay.
Mimi ni Mkenya ambaye napenda ukweli.
Sikiza namba 8.
Ehe.
Kala Moto Kiumbe 3.6.
Ana ngapi? Mhm.
Happy C 3.5 million.
Naam.
Ziki Mtana 2.9 million.
Bill what?
Yusuf Kombo.
Bill what?
Bili mia inakuaje bro?
Nashukuru bro, vipi?
Friti kaka uko hewani Radio 47.
Niambie.
Unaendeleaje bosi wangu? Ipotea sana bro.
Namshukuru Mungu na hema.
Hatujaongea muda mrefu sana yani.
Long time.
Sasa tuulize swali moja tu simple bro.
Aha.
Maswala ya net worth. Tumeona imetolewa list ya Mombasani pale na inaonyesha kwamba unaongoza.
Sina pesa mimi bwana. Nipatia vyeo. Sina kitu.
Sasa tulia. Tulia bro. Naulizaje kaka?
Eh,
Wewe net worth yako ni ngapi ukijumuisha mali zako zote na hela kwenye akaunti mpaka kwenye M-Pesa? Hamna ngapi?
sina pesa kwenye akaunti, lakini namna nikisema na sukuma sukuma asset zangu na kagari hapa na pale nini na nini, sikosi kama sita hapo saba
Ehe. Laki ama milioni?
milioni bosi.
Laki gani Bili? Milioni Bili bwana.
Lakini Susumila.
Mimi na mtu na mjengo wangu
Exactly.
Susumila nikuulize.
Angalia, ngoja ngoja ngoja.
na mimi leo nikisema leo nauza mjengo wangu sikosi nne tano.
Exactly. Nimeambia Bili hivyo nikamwambia hii waliokuwekea Susumila pia ni kidogo.
Ha?
Amekuwekea 5.8. Hiyo ni nyumba moja tu ndugu yangu ya Susumila bwana.
Oe, Susumila.
Eh,
Lakini si tunajua kwamba hiyo nyumba ni yule mchizi yuko Dubai na yale magari pia yake.
Mchizi gani? Mchizi gani Bili?
Si amekupa mmanejie Susumila.
Gani?
We Susumila, wewe si unyamaze wewe.
magari angalia, sikiza, sikiza, mimi kile nilichonacho mimi sahihi ni changu mimi.
Sura ka ukwaju. Ah. Naam. Mhm.
Kuna time nilikuwa na manager mtu, lakini na mimi nilikuwa nina gari. Mimi gari yangu ya kwanza ninanunua 2017.
Ehe.
Sawa?
Mm.
So katika hiyo period yote nimenunua magari kadhaa, nikauza, nikanunua, nikauza. So siwezi kuwa mimi nasimamia magari mimi mwenyewe sina gari.
Mhm. Lazima uwe mjanja.
One, two, two. Ah, mimi ni mtu mzima, nimefanya hii kazi muda mrefu na dau langu pia liko vizuri.
Tena umekaa kwenye industry miaka mingi Susu bwana.
Sasa unajua ubao Mbaruk sasa hivi anajifanya na kutetea bro, lakini kabla tukupigie simu amesema kwamba umekuwa na gavana hujatoka hata na kitu. Huyu.
Ayo maneno yake hayo na yamfunga. Huyu jamaa hana saumu.
Mimi naweza nitakuwa ni mjinga
Mm.
Ndio.
kama nimekuwa na Joho miaka tuseme miaka 5. Hiyo miaka 5 ya kwanza hatukuwa vile, tulikuwa mabesti, lakini hatukuwa kwenye biashara sana.
Mm. Naam.
Ndio.
Lakini tamu ya pili tulikuwa hapa bampa tu bampa. Nitakuwa mjinga kama mimi nimetoka bila.
Ni kweli ndugu yangu. Na namwambia asikiagi huyu kijana, ana wivu tu. Unajua Susu, cheki Susu. Wajua issue ya Bili ni kwamba kwenye hiyo orodha kuna mchizi ambaye yuko namba fulani hapa na amewekewa 3.9. Jana alimuomba tenga, ndio maana ana uchungu. Alimuomba 1000 jana.
Angalia, unajua kuna vitu ambavyo watu hawaelewi.
Nikamwambia ndio.
Net worth ni kwamba sasa hivi ukiambiwa uweza kuwa huna pesa mfukoni,
Exactly. Hata shilingi.
Naam.
lakini tukiangalia katalogi yako kwanza, angalia katalogi yangu ya muziki.
Ndio.
Ehe.
Mimi sasa hii nikisema nataka loan na katalogi yangu ya muziki napewa.
Hata milioni 10 unapewa Susu bila uongo.
Sijui kama unanielewa.
Haelewi Bili, hajui
Nakuelewa bro.
Ukiwa na ile certificate ya Kenya Copyright Board
economics.
Naam.
kwamba you own rights za music yako.
Kwa hivyo hiyo tu ukipeleka benki unakula mkopo.
Yes.
Ah.
Sijui kama unanielewa. Alafu sasa una kamjengo pale, una kaploti pale, una mifugo pale,
Nimekuelewa bro. Ehe. Mm.
Ndio.
una gari pale.
Mm.
Naweza kuwa nina gari sina hata mafuta, lakini net worth yangu ni ile ile gari nikiuza sasa hivi milioni.
Ndio. Kabisa, ukiuza una milioni zako 2.
Sijui kama unanielewa.
Bili hawezi elewa hizi vitu.
Mimi sina mafuta, nakwambia Bili nitumie jero niweke mafuta, ni mkwama.
Wajua cheki Susu.
Lakini ile gari nikiuza sikosi milioni, sikosi 800,000.
Au sio?
Wajua Susu cheki. Bili ishu yake Masauti amewekewa milioni 4.6 inamuuma.
Sasa kaka.
Unashangaa inamuuma vipi huyu Bili, lakini mbona anakuaga mtu mbaya hivi?
Unajua mziki, watu wanadharau mziki eh?
Eh. Naam.
Sana bwana.
Lakini mziki ni biashara na
Au sio?
Unalipa.
yule Masauti wewe wamuona vile YouTube kila mwezi lazima inamlipa,
Mm. Bila
Kabisa.
kina Boomplay kila baada ya miezi miwili mitatu anapata pesa.
shaka. Mhm.
Yes.
Hiyo yote ni net worth yake, kwamba mimi naweza kaa nyumbani, hii ni kama biashara, nakaa nyumbani mimi, lakini najua baada ya mwezi nina pesa pale YouTube, nina pesa pale kwa Buttons.
Ushakata mzizi wa vitina bosi wangu. Shukran sana kuongea nasi.
Mwanangu umeongea fresh sana mwanangu leo, yani net worth fresh, Bili ameelewa.
Moja sana.
Huwa haelewi.
Yeye anafikiria cash in hand, anafikiria ile
Yusuf Kombo, shukran, shukran,
Yeah, bwana.
pesa uko nayo tu liquid cash.
shukran sana bro.
Moja bro.
Oh, Susu. Ah, usikate. Oh, Susu.
Eh.
Susu. Oh, cheki.
Ehe.
P-Day pia amewekwa kwenye hii list mwanangu.
Nani?
P-Day Hurricane.
Eh.
Mbona wacheka?
Sasa vile umeitaja
Oe kaka, kwa heri.
pamoja.
No.